Kati.
Matusi.
Sasa pale pale swali lingine linakuja, tusi la aina gani?
Mzee Saidi, hiyo kamati hiyo.
Ina maana pale yule kama analalamika anakata rufaa anashinda.
Hapo kamati.
Nimetukana tusi gani? Nitajieni tusi niliyotukana. Hiyo ishara, mi kidole changu kilishaumia kwenye mpira hakikunji.
Mzee Saidi.
Achana jitetea.
Ngoja sasa. Wewe unatoka uwanjani. Kuna mashabiki wako pembeni na waandishi wako pembeni. Unatoka unaonyesha dole kati, unasema kidole chake kipindi.
Nikwambie hivi, kuna makosa mengine huwa mnayatoa kwa mihemko. Mimi ndo nakwambia kuna makosa mengine mnayatolea manani kwa mihemko yenu nyinyi binafsi.
Kamati.
Kwa yule kafanya hivi kafanya hivi, basi lile tusi linajulikana mpaka mahakamani au katika kamusi za matusi yaliyopigwa au mashambulio ya matusi, ile ishara ipo. Ipo kwenu nyinyi huku kwa kutafuta tafuta maneno. Chuji mwenyewe aliwahi kufanya hivyo.
Kidole kati.
Yule mtoto yule aliwahi kufanya vile.
Nani?
Huyu Metacha.
Metacha Mnata.
Huyu golikipa.
Lakini sio kuna aliadhibiwa hiyo na. Kuna mchezaji alitoaga kidole iko aliadhibiwaga, nakumbuka alikuwa si mchezaji gani.
Sasa kwa sababu mmelazimisha ndio imekuwa sheria, lakini kama ni sheria ya jamhuri pale unakwepa. Unakwepa kabisa.
Wewe Mzee Saidi unataka kusema kile alichokionyesha ni wanamu.
Si mmeshayazoazoa ndio linaonekana kosa.
Wewe kwa upande wako. Si kosa sio kosa.
Mimi sio kosa, silioni. Kwani mimi nimefanya hivyo kidole changu hakinyooki? Si mtu anakwambia hivyo?